Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kuwa mchezo wenyewe unakupa unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwepo kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Kapteni, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda kuchezwa na hii ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mchezaji kiongozi na wachezaji wenzio kwa ujumla, mnazungumza nini kambini kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia mnaokwenda kucheza nao hamjawa na matokeo mazuri sana ya kuwatoa, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Misri inaenda kuwa mechi ngumu zaidi?
Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kapteni, mnaenda kucheza mchezo mkubwa Afrika na dunia inawezekana pia. Kwenu nyinyi kama wachezaji inawapa ugumu kiasi gani au hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Mchezo ni mgumu kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, na kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.